Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana mahali popote unaponitazama. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo na title nasema makosa ambayo wachungaji wengi wamekuwa wakiyafanya wakati wa kufungisha ndoa. Makosa hayo yamepelekea ndoa nyingi za watu waliookoka kupita kwenye migogoro, kupita kwenye shida na changamoto nyingi. Wengi wamejikuta baada ya ndoa wakafilisika kiuchumi. Wengine wamejikuta baada ya ndoa wakafukuzwa kazi, pamoja na vita nyingine ambazo zimekuwa zikijitokeza. Sasa wengi huwa wanasema kwamba hii ni changamoto tu ya ndoa. Okay, lakini leo sasa ninataka nikufundishe nini kilichojificha na ninataka nikufunulie hii siri. Kuna makosa wachungaji huwa wanayafanya kwenye kile kitu kinaitwa kiapo cha ndoa. I don't know ni kiapo cha ndoa au nini. Huwa kuna maneno wanasema mtu awafuatishe, na miongoni mwa hayo maneno huwa wanasema kwamba useme, mwanamke atasema na mwanaume atasema kwamba nitakuwa pamoja na wewe kwenye shida na raha. Lile neno shida ndo linaleta shida kwenye maisha ya watu wengi, kwa sababu unakuwa umeshajihalalishia kwa kinywa chako kwamba kwenye maisha yetu ya ndoa tutakuwa na shida, tutakuwa na raha. Kwa hiyo lile neno linamtengenezea shetani mazingira ya kusuka hati ya mashtaka ambayo kupitia hiyo anaweza kuiataki ndoa yako moja kwa moja. Ni kweli tunajua wakati mwingine shida zipo, changamoto zipo, mapito yapo, lakini unapolihalalisha kwa kinywa chako kwamba tutakuwa wote kwenye shida na raha, maana yake umeshakiri kwamba shida ziko mbele yenu. Sasa hiki kimesababisha shetani asuke hati ya mashtaka iliyopelekea kushambulia watu wengi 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 waliookoka, na ndoa nyingi wamejikuta wapo kwenye shida. Wengi baada ya kufunga ndoa wakafukuzwa kazi, walikuwa na uchumi mzuri wakaporomoka, walikuwa na maduka na mali wakafilisika vyote. Anajiuliza kwa nini? Vita ya Mkristo, mtu aliyeokoka ana vita kubwa sana, na wakati mwingine shetani akikukosa huko kote anatafuta neno la kinywa chako, na miongoni mwa hayo maneno atakayoyanasa na kukuataki ni hilo la tutakuwa wote kwenye shida. Ukisoma maandiko anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, naye atashiba maneno ya midomo yake. Lakini pia akasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo wa kuwasha moto msitu mkubwa. Hakuishia hapo, akasema kwamba mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kwa neno lile utakalokiri kwa ulimi wako, matatizo na shida yanakwenda kutokea. So kitu ambacho naweza nikakufundisha nao ni kufuta maneno mabaya uliowahi kujitamkia kwenye hicho sijui kinaitwa kiapo ni nini, hayo maneno uyafute.